Amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakatibu, sina budi ila nimusifu.
Amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakati, sina budi ila nimusifu. Ona vile amefanya Mungu, ona vile amefanya
Tusimame tu, tusimame. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni. Karibuni.
Nende kama pepo kosi na mwezi
Bas. Haya, tunaangalia huku juu. Tunaangalia mahali bwana harusi na bi harusi wanatokea. Muko hivyo? Haleluya. Mkono juu namna hii. Usijali, momentum inaenda kushika polepole. Fanya hivi mkono. Tunawaita. Tunawaita. Aya, anza kusieba, kusieba, tingika, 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 tingika.
Pole, pole, pole.
Aya, ndio hii gari inajiandaa kushuka. Aya. Ndio hao. Bas. Haleluya. Haleluya. Waende, watoto waende mbele. Watoto hao wangojangi waende. Haleluya. Haleluya. Aya, Silpa na Kodi, tuonyeshe hapo tu. Na msikuwe na haraka sana. Watoto tuendelee. Aya. Haleluya. Wamama jinsi songe pole pole. Watoto turudi nyuma twende kwa
Baba yetsanga iwe.
Kujeni pole pole. Wamama wa GC. Hizi songeni. Songeni. Wapi vigelegele ya Silpa na Kodi? Yeah. Je.
Ai mwana wawela fumarena. Mwami wa mulemba fumarena. Mwami wa sikave fumarena.
Aya, young adults, twende. Vigelegele kina mama. Aye. Watu wa simu na kamera mnachukua nyuma ya video man.
Wale wako na simu mnaomba msonge nyuma.
Msifunge, msifunge. Panua, panua, panua. Aya, tukeuke, tukeuke sisi wote tukeuke.
Kamera za simu nyuma.
Aya. Karibuni Sister Silva na Kodi.
Ni siku yenyu, mji pole pole na smile juu.
Kabisa.
Haya wamama mko wapi? Hatusikii vigelegele hapo.
Karibuni.
Ngako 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 ngako.
Mwana wawela fumarena.
Afumirarie.
Mwana wawela fumarena.
Ndio hiyo, kila mtu saidia Kodi mabeka, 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 mabeka. Twende. Tu. Ba, harusi ameweza jau. Wapi vigelegele ya Silva?
Haleluya.
Haya, tusonge, tusizuie kamera maisha. Nyinyi pia rudi nyuma. Haya, Godi, furahia siku yako ndio hii.
Yeah.
Tuko hapa. Kila chukula, chukula.
Wapi shangwe na vigelegele kwa ye.
Mabeka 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 mabeka.
Aye. Kalamu.
Cheza.
Hii ni muziki ya wokovu. Tunasema kwa Yesu ni raha.
Lipala, lipala, lipala. Hawa mama tusonge, tuwape nafasi ya video pia. Tuwape nafasi ya video. Watoto rudi nyuma. Hey! DJ, tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Tuendelee.
Wapi vigelegele ya bibi harusi? Aye.
Hey.
Aya, ngoja, ngoja, ngoja. Tuendelee, tuendelee DJ. Wengine wa huku tuendee huku, wengine huku.
Tuwape nafasi, tuwape nafasi.
Maharusi tutapita na huku.
Oh. Sina.
Yeah.
Mujiranga jenda.
Ah, bridal team muko wapi? Nyinyi muko wapi? Pano up. Tingika Madam Evelyn ninakuona. Eh? Twende, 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 twende. Chukula, chukula, chukula.
Mabeka, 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 mabeka.
Aye. Si.
Hapo sasa.
Chukua. Hapo hapo kwanza, hapo hapo kwanza. Hapo hapo kwanza.
Cheza, leo ni siku yako nani?
Hira. Twende.
Cheza.
Aya, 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 aya. Bwana harusi amechapa bibi harusi 10-0. Kila mtu mkono juu. Nyosha, nyosha, nyosha kwa Kodi na Silpa.
Chezea hapa, hakuna siku nyingine.
Su.
Leo ndio siku yako.
Wabariki, wabariki. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Aye. Ah, DJ, DJ, DJ ngoja. DJ ngoja. Ah. Kodi karibu. Kodi karibu. Silpa karibu. Karibu. Vigelegele.
Ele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 .
Now breathe in, breathe in. Haya, breathe out. Breathe in again. DJ, tafuta ufunguo. Ama nataka nibebe. Tupe ufunguo. Kodi anasema kufika hapa ni Mungu alinipea ufunguo. Nataka kuona bridal team vumbi ikiamuka. Wangapi wako tayari? Tuko tayari? Vigelegele iko wapi? DJ, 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 twende, twende. Twende. Ahe. Aya, aya.
Mwite Pastor Densi Kaemba. Haya yote unayoyaona kwangu ni Mungu amefanya.
Eh?
Hey!
Kwanza pole pole tu.
Producer Eli. Huba mwana weru.
Kuju.
Hey!
Sing, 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 sing.
Hoba!
Sinya, sinya.
Hoba! Hoba!
Sinya. Ai, wamama wa vigelegele wako wapi?
Kulala, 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 kulala.
Wakabarasi, mabeka muhenanga murie na bakabarasi.
Oni Mungu wa neema amenipa ufunguo.
Abatecho murie.
Oni Mungu wa neema amenipa
Eh! Saidia bibi harusi kuleta
Ala,
ufunguo.
mena.
ala.
Tuwapanulie, tuwapanulie, tusonge,
Kibali nilicho
Amekupa nini?
tusonge, tuwape space.
nacho ni Mungu amefanya.
Yeah!
Hii neema niko nayo ni Mungu amefanya.
Ni Mungu. Aya, makofi, makofi, makofi.
Pole, pole, pole.
Hiki kibali nilicho nacho ni Mungu
Simama tu hapo.
Hey!
amenipa.
Ati amewapa nini?
Nimedharauliwa miaka mingi, Bwana amenipa amani.
Ndio hiyo kodi, ndio hiyo kodi.
Kila lango
Aya.
Nani ana ufunguo?
ninaingia kwa neema ya Bwana.
Hey! Eh! Kodi simama, angalia Silpa kwa uso.
Ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira.
Angalia neni. Muonyeshe ni ufunguo wa Mungu kufika hapa. Chukua, chukua, chukua. Mobe, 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 mobe.
Amepigana na adui zangu, amenipa ufunguo.
Ehe. Hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa. Aya, tusonge kidogo kidogo.
Makofi, makofi.
Tua. Wengine tupeane nafasi kwa cameraman. Aye. Kila mtu mkono juu namna hii.
Waimbaji tuingie, waombezi tuingie, watakatifu tuingie, waimbaji tuingie, tuingie kwenye lango, tuingie kwenye lango, tuingie kwenye lango, ingia, ingia, ingia kwenye lango,
Makofi, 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 makofi ya Kiluhya, makofi ya Kiluhya. Hey. Aye. Sinya, sinya. Aya, tusonge, tusonge, tusonge. Kuja, kuja, kuja. Ingia kwenye lango. Kila mtu.
Shika mke wako mkono, mkwende hivyo mkiingia kwenye lango.
Ingia, ingia kwenye lango.
Pole pole pole.
Aye.
Watakatifu njoni wote tuingie kwenye lango.
Taingiaje huko?
Hey.
Roho mbaya tuwache tuingie kwenye lango.
Kabul. Kila mtu kidole moja juu zaidi, kidole moja, kidole moja.
Roho mbaya tuwache tuingie kwenye lango.
Lango ni moja, lango ni moja.
Ai.
Home.
Waimbaji
Ingia kwenye lango
Vigelegele kina mama, vigelegele.
tuingie, waombezi tuingie.
Aye.
Wacheza vinanda tuingie, waombezi tuingie.
Vigelegele kina mama wako wapi? Ndio huyo Sister Silpa, ndio huyo Sister Silpa.
Hata ng'ambo tutaenda tukiwa na
Hapo sasa.
Aye.
imani.
Oi, akikuja unampa mingi.
Oh, ingia, ingia, ingia kwenye lango.
Aye. Hapo sasa.
Godi, mnaingiaje kwenye lango
Oh, ingia,
Kwenye lango.
nyinyi?
ingia, ingia kwenye lango.
Nataka tupite pole pole.
Ingia, ingia, ingia kwenye lango.
Kila mtu makofi wanapokaribia kuketi. Tuwakaribishe kwa makofi ya Kiluhya. Karibuni, karibuni. Aye. Aya. Tuendelee, tuendelee.
Produseri, kupa induko mwana weru.
Aya, aya. Kila mtu turudi nyuma. Bridal team back hapo.
Bukula, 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 bukula. Twende chini.
Kila mtu turudi nyuma, including the young adults turudi nyuma.
Kando,
Kila mtu turudi nyuma.
mbele, nyuma.
Kila mtu turudi. Naomba turudi kwenye tent. Hapo, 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 hapo. Bas, bas, bas. DJ, shikilia hiyo wimbo. Shikilia. Young adults tuende na watu wengine. Tubakishe hawa warembo. Urembo lazima uonekane.
Picha lazima ichukuliwe na video itoke.
Lazima. Ona hiyo suit.
Usiharibu video nani?
Huyo ni kilo yake kweli?
Ah,
Ai, Madam Judith. Ai, sanini ni wewe?
nimewaona.
Yes we. Aya, tokeni kwa hiyo carpet. Line ya huko enda huko, ya huko kuja hivi. DJ, tupatie hiyo same song. Huwezi ng'ara hivi na huwezi kutuonyesha. Mnaelewa? Tupetie hiyo wimbo bwana. Alafu style yenye unataka, kama unataka kuruka juu somersault, ubebe mtu wako. Dakika moja. Wako wapi? Ufunguo.
Mwite Pastor Dennis Khaemba. Hayo yote unayoyaona kwangu ni Mungu amefanya.
Bridal team, mkono mkono na nguvu. Kila mtu.
Producer Eli, upa induko mwana weru.
Hey, Madam Hilda, hakuna kupembeleza. Onyesha, onyesha, onyesha.
Hoba, hoba, hoba.
Christine, tuwaonyeshe.
Oh.
Hey, Tobias, chini.
Ay, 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 ay.
Teremuka na mabeka.
Oni Mungu wa neema amenipa ufunguo.
Teremuka, teremuka. Ndugu Tobias, teremuka. Twende.
Hapa kuna candidates
Panda, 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 panda,
Wa neema
nani?
panda.
amenipa ufunguo.
Christine, enda huko nione wadada wapo. Hey!
Kibali nilicho nacho ni Mungu amefanya.
Aye!
Hii neema niko nayo ni Mungu amefanya.
Aya. Madam Pauline, father, twende hivi. Ila ni twende hivi.
Hiki kibali nilicho nacho ni Mungu amenipa.
Twende. Twende. Wadada fuata huko. Wandugu twende, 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 twende.
Nimedharauliwa miaka mingi, Bwana amenipa amani.
Wageni tuwashangilie maharusi jamani.
Kila lango ninaingia kwa neema ya Bwana.
Toa style, toa style.
Ai hivi sherekea young mothers and young fathers.
Ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira.
Unaona vile video na wachukua?
Amepigana na adui zangu, amenipa ufunguo.
Tunaenda kuwa watch kesho. Mabeka, mabeka, mabeka. Ai, ai. Chinda. Madam Pauline ndio hiyo style sasa. Fuata style ya Pauline kila mtu, kila twende, kila mtu. Na Job how wali practice kwa nyumba. Twende.
Waimbaji tuingie, waombezi tuingie, watakatifu tuingie, waimbaji tuingie,
Twende tukienda kukaa lakini pole pole. Twende. Aroda tuonyeshe sasa. Kucha kucha vaya. Kucha Roda, kucha Roda, Roda.
Hapo sasa.
Vigelegele kwa Roda.
ingie kwenye lango,
Hilda, tupe yako.
ingie kwenye lango, ingie kwenye lango, ingia, ingia,
Haya ya Hilda ndio hiyo. Lelelelelelele.
Wacha Job atuonyeshe wanaume.
ingia kwenye lango.
Job tupe kitu hapa. Twende, twende,
Oh, ingia,
Haya, kila mtu
twende,
ingia,
chukua hiyo, chukua
twende,
ingia kwenye lango.
hiyo.
twende, kila mtu. Vigelegele kwa Job we.
Hai. Hapo sasa.
Watakatifu njoni wote tuingie kwenye lango.
Hey, hey, tupe ingine. Yeah. Akosi, akosi, akosi.
Roho
Mpe
Aye.
mbaya tuwache tuingie
Kilwake.
Kilwa yako wapi?
kwenye lango.
Kilwa atukuje hapa. Unatoroka nini?
Roho mbaya tuwache tuingie kwenye lango.
Twende. Twende.
Good boy. Madam Polly, Madam Beverly, ya Kabarasi.
Tutaenda tukiwa na imani.
Hey, twende.
Ingia, ingia,
Hey, roho shuka, roho shuka. Roho, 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 roho shuka. Hey, Beverly, Beverly. Aye, aye, aye.
Ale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 .
Hey, good girl, good girl, good girl. Ah. Oh, DJ. Asante. Wangapi wamefurahia? Mlijua huyo Pauline anaweza? Si mmeona? Na kilo wake. Good boy. Eh? CBR. Time inakuja. Praise the Lord. Praise the name of Jesus. Si tunafurahi? Ambia jirani mambo ndio naanza.
Mambo ndio inaanza. Wageni wetu kutoka Kibabii, kwa mikono, kwa ishara ya mikono tujue Kibabii wapo. Chuo cha Kibabii, hao ni wale wamekula vitabu, tuambie mupo. Wale wa Lugari muo. IGC mupo. Bwana asifiwe. Tuko katika Mega Church. Hapa ndio tulipo. Haya, wale watoto wetu pamoja na Sunday School tunawashukuru pia. Ninachukua fursa hii kualika kila mmoja kufika mahali hapa katika harusi ya Bi Silpa na ndugu yetu Godfrey. Tunaalika kila mmoja mjisikie mko huru na mko nyumbani. Tunawafurahia wale wametoka mbali na hata wale ambao wametoka karibu na wale wa humu humu. Wale wa mbali tunawaomba ya kuwa kuna vyumba vya kulala ili kesho mkashiriki katika kanisa letu la IGC. Mukaonje yule Mungu ako ndani ya IGC. Huko tunaabudu Mungu mkubwa. Si mnaona? Mkubwa mkubwa na mambo ni makubwa makubwa. Karibu.
Asanteni sana. Karibuni mjisikie IGC. Wapentekosto identity ni kelele na sherehe, si ndio? Kwa sababu we believe we are blessed. Ama nini Wapentekote? Hapa ni mahali pa kuhusunika. Na alafu so kwa haraka tunaporuhusu maharusi wetu wakaweze kupumua, kikundi hiki cha vijana kutoka IGC kanisani watatupatia one presentation, kisha tutaendelea. Ya uwanja ni kubwa, so spread all over. Alafu tutaendelea. Wageni wetu Mr. and Mrs. Godfrey, we honor you for honoring us. Mr. Godfrey and Madam Silpa, thank you for having us as your friends. Na nyinyi pia karibu mjisikie nyumbani. While you are away, we ate. While you are away, we had fun. So mumeingia, tunaanza fresh. Ambia jirani fresh. Hatutachukua muda mrefu, maybe 1 hour, but nakuhakikishia mambo ya 1 hour hii forever utakumbuka harusi ya Gody na Silpa. Ambia jirani yako, you will remember.
You will remember.
Sawa, kama DJ uko tayari, let's go.
When I was a young man, I thought I would be a doctor. And during my teenage, I thought I would be a clergyman.
My days came to face the reality. I became a hooligan. Who wants a hooligan? No one. Who wants a robber? No one. Who wants a criminal? No one. Even a liar. No. On the firing squad, I was left as food for the soldier man. But someone else chose to die for me. But someone else took my shame and set me free. Freedom is mine. Freedom is mine. I am free, free. I've got freedom in Jesus. I'm free, free. I've got freedom in Jesus. Sirega binywa okwerwanira Mukama waali entalo zange ziwangula abampangira obubi bapangalaba bwe banyuka nga Mukama bipangulula embeera kayinka n'ekiswa oba olusozi kagube muyaga bikakkanya sirina kyendi bansekerera kyendi Mukama ali nange banninde nkya oyo ali mu nze w'amaanyi nnyo bw'aba ali mu nze embeera tekyankanga. I'm free. Okugenda e Bulaaya ne nfuna money nange nemmeketako. I'm free. Okukola ka bizinesi ne kaba heavy chips ne chicken ne mbwebwera. I'm free. Okufuna akasente ne nyamba abadaaga n'Amerika ne ngiwolako. I'm free. Kusabira abalwadde ne basumululwa ne beebaza Katonda waggulu. I'm free. Okwevuga mu yange kebe ennyonyi babulaadi ne mbatwalako. I'm free. Okusanga eyankotogera ng'ali bubi ate era ne muyambako. I'm free. Okwoya ekibumba ne ndagira abalalo ente ne bagibagirawo. I'm free. Okuleka essada ne kabiya ne nywa kasoda ne mbeera fit. I'm free. I'm free. I'm free. I'm free. Freedom is mine. Freedom is mine. I am free, free. I've got freedom in Jesus. I'm free, free. I've got freedom in Jesus. Everything's gonna be alright in the name of Jesus. He's a miracle worker. Before him, everything is possible. I prophesy freedom to everyone in the name of Jesus. Hey. Fellow men, arise. Freedom is a victory. The devil is a liar, shan't obey. 'Cause Jesus the winner man. A winner man, a winner man, a winner man, a winner man. My people, we got dance a redeemer. A winner man, a winner man, a winner man, a winner man. I like Debbie say so. Winner, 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 winner. Jesus the winner man. By his blood and shame, we were set to freedom. Freedom is mine. Freedom is mine. I am free, free. I've got freedom in Jesus. I'm free, free. I've got freedom in Jesus.
Yeah.
Amen, amen, amen. Asante sana. Wanaambia leo ndugu Godfrey uko na freedom. Ukitembea uko na mke, si wa jirani wala kuomba au kukopeshwa.
Yeah.
Uko na freedom. Tembea ukijua umepewa freedom.
Kweli.
Zilpa leo freedom.
Ehe.
Kwa hivyo nachukua nafasi kumwalika Daktari Norbert Wanjala Wanyonyi kwa niaba ya IGC akatupe vote of thanks. Karibu daktari, popote ambapo ulipo.
Bwana asifiwe. Praise the Lord. Jambo, naomba kila mtu ainue mkono anisalamie. Mimi nakuangalia tu, naomba mkono wako wa salamu. Asante sana. Mimi nimesema hapa kwanza niwajulishe watu ambao wako hapa, niwashukuru kwa sababu tutakapoendelea tukikata keki, tukimaliza, tukitoa zawadi zetu, tutaanza na kutoka. Sasa ni vizuri tujue ni akina nani wamekuja katika harusi hii na tuwashukuru mapema. Na naona bwana harusi na bibi harusi wako pale, Bwana Godfrey pamoja na dada yetu Silba, hao ndio wametuleta hapa. But more importantly, hao walituleta katika kanisa in a way to appreciate that God is at the center of their marriage. Na sasa ninaanza na kushukuru kwamba we have a God in our midst. We have Jesus in our midst.
Amen.
Na namshukuru Yesu kwa kuja kuwa pamoja nasi. Hebu kila mmoja ainue mkono tu mara moja, afanye hivi na aseme asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu mara ingine.
Asante Yesu.
Ya pili, ningependa kumshukuru na kuwashukuru bwana na bibi harusi and the bridal party. Godi na Silba, nyinyi ni wenyewe. Kweli wamefanya kazi, si ni ukweli? Kupanga ceremony ikae kama vile hii imekaa, hao ndio wageni wetu waheshimiwa na hao ndio wenye harusi na wametuleta hapa. Tunawashukuru. Hebu kila mtu ainue mkono na waambie asante. Inua tu mkono na useme asante. Unajua sijakwambia upige makofi kwa sababu najua utapiga makofi baadaye. Lakini asante Godi pamoja na Silba kwa kutupangia na kutupea wakati kama huu to give us such a special, a very special Saturday in a December. Tena jambo lingine ningependa kusema asante kwa wazazi wetu ambao walitoka Kibabii, familia ya bwana harusi. Hebu inua mkono tuwaone, watu wajue mko. Nataka nione watu wajue kweli mnapenda kijana wenu kutoka kule Kibabii. Hebu inua mkono niwaone, kwani mko tu wachache? Hebu sema sauti watu wawasikie. Yaani hata si kalakala hamna. Haya, asante. Hebu tuwapigie makofi hao watu wetu wa Kibabii hao, tunawashukuru kwa kulea mtoto mtulivu kama Godfrey. Asanteni sana. Ningependa tena kuwashukuru wazazi wetu kutoka Lugari. Hebu wazazi wetu kutoka Lugari kama muko tuwaone, ama Silva alitembea peke yake. Hebu tuwaone. Si kalakala peke yake, nataka nisikie. Haya, asante sana. Tunawashukuru sana kwa kulea mtoto mtulivu kama dada yetu Silva, mtoto mwenye anapenda Mungu, mtoto mwenye ana roho ya kutumikia watu. Asanteni sana. Hebu jipigie makofi na kila mtu awapigie makofi. Asante sana watu wetu kutoka kule Lugari. Tukipenda kuwashukuru wale watu wanafanya kazi pamoja na Kodi kama wako hapa, watu wa kufanya kazi kutoka Dhemula. Hebu mko wapi niwaone? Muinue mkono. We want to recognize you. We recognized you in the church and you are really very good people. Hao watu wamesafiri all the way from Kisii. It is a 4-hour drive. Si ni ukweli? Hebu tuwapigie makofi. Hao ni wageni wetu. You are actually our guests. We really appreciate that you made that efforts to come along and we really appreciate. And may the Lord God bless you. Asante sana. Mtakapomaliza tukitoka, nyinyi ni wageni wetu. Msikose mahali ya kulala kwa sababu mnaenda Kisii. Mnaweza kaa hapa muhudhurie kanisa kubwa kama hii. Mnaona nyuma yenu kuna kanisa? Hiyo kanisa mnaweza hudhuria hiyo kanisa na Mungu atawabariki. Ningependa kuwashukuru wale wanafanya kazi pamoja na Silba, wale wanafanya kazi Kibabii University. Hebu wako wapi wainue mkono tuwaone wale wanafanya kazi Kibabii University. Nimeona pale wameongozwa the Deputy Dean of Students yuko pale, nimemuona, nimeona pale our Dean Faculty of Science Dr. Konje yuko pale, na wengi wenye wanafanya kazi kwa procurement Pamoja na Silver. Hebu tuwapigie makofi, wako pamoja nasi hapa. Tunashukuru Mungu kwa kuja kwenu kuwa pamoja nasi. Ningependa kuuliza kama kuna marafiki wa Gody na Silver ambao wametoka mbali na wameona wakuje washiriki pamoja nao katika harusi hii in a very special way. We want to appreciate you. Hebu mko wapi niwaone? In a very special way, I can see a hand there. Very good, Silver. Naona wengine wako pale, yani uko na marafiki wametoka mbali na wamesema hata kama unafanya harusi watakuja wakuwe pamoja na wewe. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Ningependa kushukuru pia our service provider, wale wametupea chakula. Nani hajakula? Na nani amekula? Hebu nione mikono ya watu wenye wamekula. Tuko na timu kutoka Cool Base. Wamekuja hapa, wamepea chakula which is very cool food, very nice food, very standard food. Unajua hiyo chakula tukienda 5 star hotel uende usiipate. Hebu tuwachotee makofi. Hebu tuchotee makofi. Kama umeshiba chota makofi. Asante sana watu wa Cool Base. Naona bado mko mmetupea soda, tunawashukuru sana. Ningependa kushukuru pia the committee ile ilifanya hii mpango. Wamefanya kazi hii mzuri sana. Church ilikuwa wonderful. Hapa things are still running. Tunawashukuru sana. Hebu nione committee ikiongozwa na Bwana Washembi. Inueni mikono yenu nione wale mlifanya hii kazi, committee yote. Asante sana. As a church, we really appreciate the work you have done and we are very grateful. Lastly, may I appreciate IGC Church. Kanisa la IGC, hebu inua mkono mahali mko kama mnapenda Silver, mnapenda Silver, mnapenda pamoja na Gody, nione kama mmekuja, nione mmetoa magari yenu, mmefanya kila kitu. Hebu tushukuru kanisa la IGC pia, tuwapigie makofi. Asante sana kwa hiyo kazi nzuri mmefanya. Mkirudi kule tunasema asante na Mungu awabariki sana. Asanteni.
Hallelujah. Asante sana Dr. Norbert Wanchala. Mpigie makofi. Piga makofi mazuri bwana. Umefanya kazi mzuri na tunakushukuru. Wageni wetu wadhaminiwa, tunaendelea na maakuli haya, na kwa sababu ya muda tutakuwa tunafanya vitu in a very systematic way so that we can save time. Na tunataka kufanya ushauri kidogo, na hii ushauri mara hii itaambatana na vitendo. Christine, sema vitendo.
Vitendo.
Huyu anakuanga mama vitendo.
Mama vitendo mimi.
Inua mkono mama vitendo.
Vitendo ndio tunataka.
Bas. Bas. Hii vitendo ni mazawadi.
Vitendo
Na tutaanza hivi.
Namna hii.
Tukiita upande wa bwana harusi,
Wa bwana harusi.
Mnakuja wote.
Yani Kibabii.
Yes. Batecho murie. Inua mkono. Basenge, bahoja, bayaya. Inua mikono juu. Watu wa kutoka Kibabii wote. Tunakuja wote na zawadi zetu. Mkitaka wimbo tutawapea. Then either wazazi ama mtu mmechagua atasema. Unajua hakuna haja kurudia rudia maneno. Ushauri mmoja inatosha Gody. Si ni kweli? Na wazazi hatuwezi kosa kuwapea nafasi, lakini kama watakuwa na mtu mmoja mwingine itatosha. Tukimaliza tutaenda upande wa bibi harusi the same. Tukimaliza tutaenda kwa colleagues the same. Mnaandaa mtu wa kusema, mnakuja wote na zawadi. Tukimaliza tutaenda Demula, tutaenda Sigalagala, tutarudi IGC na mambo kama hayo.
Kibabii.
Kibabii University.
Namna hiyo.
Nimeona Dr. Martha Konche hapa na Mr. Peter, the family, my friends. Inua mkono mami, nakuona.
Daktari tumekutambua.
Hapo nyuma ulikuwa unatuita mimi na Martha ya kwa watu wa mabibi harusi. Huyo mama anapenda mabibi harusi, ati anapenda mabibi harusi, ati anawachukia. Lakini mabibi harusi wanampenda. Dr. Martha, simama tukuone. Simama. Ako na love ya kuaffect watu. So watu wanataka tu watembee na yeye. Mpigie makofi.
Lakini leo amekuja kama kibabi. Sawa sawa. So kwa sababu ya hiyo nataka kuwapatia watu dakika 3 wajiandae. Na tunaanza na wazazi wa bwana harusi waende. Alafu mabibi harusi. Nikisema kujiandaa, mnaandaa watu wa kubeba zawadi kama iko mbali, mnajiandaa mtaleta aje, wimbo yenu ni kuja hapa.
Tujipange, naomba tuende kwa foleni huko.
Munitie Mama Glo.
Muipange, yani muisende hii.
Alafu Kodi,
Tutawapa wimbo wa Tejo.
kujeni kidogo, ni wakati wa kupokea zawadi. Lakini mtatufungulia hii uwanja.
Kula ni kwa nyumba, hapa ni harusi.
Tutakula tu. Kujeni, you are with your best couple. Tutakula tu.
Tutakula.
Haya, kujeni.
Zilpa amekuja kupika kwa
Profesa, ngojea wazazi wa bwana harusi kukuja na zawadi.
Cha usiku kumekwisha zamini ni salama ndogo na tena kujikosesha amani.
Kodi, kosia mtu wako, kosia mtu wako. Silipa na kilo wake jamani.
mwalimu hapa na wanafunzi wako wapi?
Lakini kumpokea Bwana Yesu ni jibu na dawa kwa jambo lolote.
Sanini muko wapi Jobo?
Leo nakula
Ai, mwalimu anawafunza.
Angotoshi.
Yesu, ndavala Yesu, heshimu Yesu na
Aha.
Hii ndio mwanzo.
baraka zangu nazo ziongezeka.
Huko hakuna watu wanapendana.
Hakuna couples, yani hakuna watu.
Dunda dunda na Yesu, dunda e dunda mu Yesu, dunda e dunda na Yesu, dunda dunda mu Yesu. Les bienfaiteurs, dunda Falka, dunda dunda.
Haya, ndio hawa, ndio hawa. Kila mtu na mtu wake. Kuja kuja, hata kama ni kashosho kako.
Ndugu Osore.
Un seul.
Hapo sasa maharusi zinakuja naona.
Siwezi kuionea injili haya, ni uwezo wa Mungu.
Na ukidansi ujue lazima utafanya hivyo.
Jirani Chabusiku anakatala kukuka kusema banamuke banamusumbua kila mwaka banamuke batatu.
Ona Kodi bila anasungusha wake. Mi napenda my zone pastor.
Na mimi nilitaka nijue
My zone pastor.
Brother Job sikuoni.
makosa ya ile kubadili ili nipate ngisi ya kumshauri.
Pigie Madam Karo makofi. Mi na mudansa.
Makosa ya
Ndugu Tosh,
Ubarikiwe.
babibi harusi.
ndugu Tosh.
Wa kwanza
Wapi wewe?
Ubarikiwe.
ajue kupiga, wa kwanza ajue kupiga, wa pili ajue
Madeke.
Mr.
Mupigie makofi.
kuvala, kosa ya wa pili ajue kuvala, watatu ni wa buchafu,
Wesamba. Helen Wesamba nimekuona na chairman ya
Wezamba ako wapi?
watatu ni wa buchafu.
Kapa.
Aseme tena ye hatandikake, hatandikake.
Atandikange. Kama atandikange unamvumilia.
Aseme tena hatandikake, hatandikake.
Ati afanye nini?
Chabusiku banamuke wengi ni probleme mingi. Hakuna mwanamke ajui kupika, kupige na fatana na ration.
Sioni watu wakina bibi harusi wakijipanga na zawadi.
Mapishi na fatana na ration, kimupa mingi atapiga roti na usosi ni rojo
Sio imetosha. Imetosha. Imetosha.
Bado.
rojo, sosie ni rojo rojo.
Haya.
Sœur Elodie Mama Lumière.
DJ,
Ati ajui kupika, muende utalii.
Chabusiku alisema bibi wa pili.
mambo bado. Ambia jirani mambo bado.
Mambo bado.
So Silva na Kodi, wasimamizi wanaume simameni somewhere, wadada hapa.
Hivyo hivyo.
Khotile kumukongo mala kumukhono mulala kube khumurwe. Mala ochesa namuna namuna namuna. Wewe papa ikula wamwene luno. Roho ikula wamwene luno.
Aye.
Shetani kabukule khabi yange. Papa ikula wamwene luno. Papa rumo musoliwo. Papa rumo muyetiwo. Papa chikhabi change chino. Papa ikula roho ewe.
Ndio hao watu wa kibabi jameni, tuwashangilie.
Papa basiku bange bano.
Hata unaweza ungana nao kuwasindikisha tu, sio mbaya.
Olakhosa benya napaula. Papa ikula besundukhe.
Wanakuja na zawadi yao.
Papa ikula wamwene luno. Chikhabi change papa rera luno.
Ndio hao.
Papa nalilile lukali. Lakini manyile ndalo ino.
Sister Silpa unakaribishwa na tunasonga kwa haraka.
Papa ikula mukesha muno. Makono kamakono kamakono.
Tukimaliza immediately tunataka watu wa bibi harusi.
Khotile kumukongo mala kumukhono mulala kube khumurwe. Mala ochesa namuna namuna namuna. Wewe papa ikula wamwene luno. Roho ikula wamwene luno. Shetani kabukule khabi yange. Papa ikula wamwene luno. Papa rumo musoliwo. Papa rumo muyetiwo. Papa chikhabi change chino.
Kome.
Papa ikula roho ewe. Papa basiku bange bano.
Sylvia, Silva.
Olakhosa benya napaula. Papa ikula besundukhe. Papa ikula wamwene luno. Chikhabi change papa rera luno. Papa nalilile lukali. Lakini manyile ndalo ino. Papa ikula mukesha muno. Roho ikula mulisala. Papa ikula mukhwimba khuno. Roho ikula mumali yange. Makhono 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 makhono.
Hapo, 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 hapo. Kosira, kosira.
Mayiwe.
Wele papa la.
Oh.
Ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao.
Basikula wewe. Papa basiku bange bano.
Yeah.
Babakhoza benyana Paula. Papa ikula besundukhe.
Yeah.
Papa ikula wa mwene luno. Chikhabi change papa rera luno.
Oh.
Papa nalile lukali.
Ah.
Lakini manyile ndalo ino.
Zipa leo utalala mami.
Papa ikula mumiso
DJ, DJ,
Wameleta
muno.
DJ.
20,000 hapo.
Wapi vigelegele?
La.
Asante sana. Asante. Alafu tutakuwa tunamaliza. Then watu wa Lugari, Lugari, sisi wote tukue huko. Tafadhali tusi waste time. Na tutakuja kwa hii mpangilio kutoka Lugari. Majirani zawadi yao kwanza mbele. Closely wakifuatwa na marafiki and
Haya, tuwe watulivu tusikie speech kutoka kwa mama mzazi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
naomba tufungue wazazi waone bibi harusi tafadhali na maharusi.
Mimi nataka nioneko tu bibi harusi. Mnaweza kuwa mmeniletea mwingine.
Mwacheni aoneko, wacha muoneko jameni.
Oh, nimemuona ni kuruka shindu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kweli nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo kuwa vile ilivyo. Kweli nimeona mkono wa Bwana ukizunguka jamii yangu. Kweli sikujua kama kitu kama hii itafanyika katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa niko na furaha sana. Nikiona unaona huyo anang'ara, hata kwangu leo koti hakuna taa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu kwa hayo. Ananipenda, amependa jamii yangu, amehifadhi umbali ameileta. Kweli yeye ni Ebeneza. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi nashukuru Mungu sana kutupangia hivi. Bwana Yesu atukuzwe. Kweli hapa mahali kuna watu kutoka Kibabii. Kuna mama wa Kodi, kuna wadada wa Kodi wako mahali hapa. Sasa tufanye namna gani? Wasalamie tu ndiposa nikuje niseme shukrani zangu. Karibu, karibu Mila.
Kwa sababu ya muda
Ndio walikuanga maid wa Kodi. Bwana Yesu atukuzwe. Nani mwingine?
wameisha.
Kuja.
Bwana asifiwe kanisa. Mimi nina furaha kama dada ya Godi na tumeleta zawadi Godfrey. Kitanda bado inaundwa, lakini haimaanishi uende uweke hiyo mattress ungoje kitanda. Usiweke hiyo mattress pembeni. Mama walilala jikoni wakawazaa. Hiyo mattress itoe mtoto wa hii ndoa. Bwana asifiwe. Batecho khwabeisye, now Zilipa you are permanent and pensionable kwa watecho. Asante.
Asanteni, asante, asante. Mungu awabariki familia ya Kodi, Mungu awabariki sana.
Mubarikiwe sana.
Mketi.
Kesi wenyewe
Go on.
wenyewe holomolome kesi
Umusori wase ne mai ndio chief hosts hapa. Tumeshukuru, tumefurahi. This is a milestone in your lives. Na mtakaa na sisi, and you have set a very high record from here.
Sasa zawadi
So we have got a marking scheme.
zingine zote
Mambo ingine ya kutokea nyuma tulikuwa tunakombea tu na siku ya leo.
zawadi ya baba. Deliver sindikisha tu.
So we will just wish you the best in your life, brightness yote. So karibuni, you have all witnesses, all these people are witnesses.
Ingine tunasindikishanga tu mama na baba hata kama ni ndogo.
And as parents, we are very happy.
Hiyo tu ndio zawadi kubwa kuliko
Thank you very much. Muendelee namna hivyo, and we will continue being together kama watoto wetu. Asanteni.
tutawapea.
kama ndogo.
Tutawaita.
Mimi langu ni kuongezea tu kidogo, kama kuona kwa vile watu wamefurahi, watu wamesikia maneno kutoka kwa wengine, ndio furaha tumekuwa nayo, raha tumekuwa nayo, tumekula kila kitu.
Tutawaita bashanji. People who are married, who have married kwa hiyo family. Baba zako wazazi. Yaani wenye wameoa tu dada ya Silva. So
Lakini kuna kitu ambayo nataka kuzungumza kitu kidogo.
yetu kwa family.
Kitu kidogo, mjue huu ni mwezi wa Disemba. Raha mingi sana kumeanza tarehe 12 bado, tarehe 25 bado, lakini fikiria school fees.
Wimbo mnataka gani?
Fikiria, hapana, leta mawazo yote mmalizie hapa. Alafu school fees ikifika mnasumbuana na head teachers huko na hamjapeleka pesa. Bila kusomesa mtoto. Mimi na basakwa wangu hapa tumesomesa watoto, na ndio mnaona hawa watoto wanakaa hapa, wanakuja hapa, watu wanakutana hapa. Na msikatishe watoto maisha ati because ni last month December kwa lile sijui jamhuri sikukuu kitu gani uchakulako kwako hiyo utakula siku hiyo. Mkule na mfikirie kuna kitu tunaita school fees. Hao hapa hata mimi nasema waende shule. Langu ni namna hiyo. Mimi ni mzazi wao Joseph na Kitara.
Asante sana. Wapigie wazee makofi wanapoenda kuketi.
Asante. Asante.
Haya, kwa wale wamebeba za envelopes tafadhali tupeane huku.
Wale wako na bahasha tusalamie bibi na bwana harusi tukiwapa bahasha, tukingoja kikundi kutoka Lugari.
Kipindi, yeah. So Lugari sawa. So familia ya dada wetu Silpa kutoka Lugari ndio wanakuja na wanaongozwa na wazazi. Wazazi watakuja, alafu kuna neighbors na zawadi yao, kuna aunt, kuna uncles wako na zawadi zao, kuna abashanji watu wameoa dada za Silpa wako na zawadi. Utakuja pamoja. Wanataka wimbo inaitwa Akhulanganga, sijui kama iko. Kama hiyo wanasema haiko karibu, wamekwambia? Yeah, so tufanye haraka tafadhali. Natumai huko juu tuko tayari.
Na wakiendelea kukuja watu kutoka Demula, mjipange, mtafuatia hicho kikundi. Baada yao ni nyinyi mtaingia katika foleni pale, mkiingia mahali hapa wakati hawanamalizia.
DJ.
DJ karibu.
Watu kutoka Lugari.
Na wamekuja kwa wingi.
Ala.
Hey, hadi pesa.
Nimeona huyu mwanadada. Kuja huko mbele, tangulia uonyeshe watu nini umebeba. Sungusha, sungusha, enda, enda.
Kuna maua ya pesa hapo, mamilioni. Pocket money yani.
Hey, hey, onyesha na wa huko pia bwana. Hiyo ni maua ya pesa. Hiyo ni pesa kwa maua Silpa. Hey, hey.
Amba.
Wamama wapi vigelegele? Haleluya. Ndio hiyo. Ala. Zawadi kubwa kabisa. Kuna majirani na waona wamebeba zawadi pia. Kodi na baba mkwe.
Hadi kuku ya Christmas.
Hadi kuku ya Christmas.
Amba. Hey, kuku hazihesabiki hapo. Silpa wanasema kifagio ufagie nyumba.
Mazawadi ndio hizo zinamwagika.
Kuna nyungu pale, tunaona nyungu ya maji, tunaona mwiko, tunaona unga, tunaona jembe.
Hey! Vigelegele.
Hey, hapo sasa Zingoho Ishimwero Oluteru.
Shimwero ziko.
Hivyo ndio wamama wanatembea kabisa, hata sufuria size zote zikapa.
Hawa ni watu wa Lugari, watu wa nguvu kweli kweli. Tunaona kuku ya Christmas iko hapo. Hata siongo. Shimwero. Hey, hey, unga gunia mzima. We. Hawa ni watu wa Lugari.
Kabras nyumbani ingo. Ewe. Hao ni watu wa ajabu bwana.
Kubulo mubayo ta.
Amubayo kubula bwana.
Mubayo mbayo ta.
Ewe. Vigelegele wa mama wa Kabarasi.
Mwinyawe mbao tawe.
Ehe. Tunapeana tukisonga, tunapeana tukisonga, tunapeana tukisonga. Tunapeana tukisonga, tupeane nafasi, tunapeana tukisonga. Unasimama tu.
Ai, wacha koka cheze kidogo.
Kwa tafuta ile wimbo inaitwa Neema ya Mungu ya Bonito. Aendelea kupeana zawadi tukisonga, peana zawadi tukisonga.
Waweke wimbo.
Tunasonga, tunapeana tukisonga, tukisonga.
Salamie tukisonga, tusalamie tukisonga. Muda umeisha, tuharakishe, tujaribu kuharakisha. Kuna wale wametoka mbali, tuharakishe.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mchungaji Paul Ndiwa Kasaya mwenye amelea huyu msichana Zilpa kufika kiwango hicho. Ningependa kutambua uwepo wa wale ambao wanaita Zilpa mama au senge. Ningependa kutambua uwepo wa dadake na ndugu zake Zilpa. Ningependa pia kutambua uwepo wa wale ambao Zilpa anawaita mama. Ningependa kutambua wale ambao Zilpa anaita shangazi, na pia wale ambao Zilpa anaita mjomba. Pia kuna wale ambao anaita kukaa na koko.
What do we do when we're facing the world's toughest challenges?
Wote ninawatambua.
We keep going.
Natambua pia kanisa la Nuru Church Group of Light ambayo limemlea msichana huyu. Jinsi anavyoonekana ni kazi ya mikono ya kanisa ambayo inahudumu ndani. Natambua uwepo wa marafiki kutoka kule Lugari. Natambua pia uwepo wa majirani kutoka kule Lugari na welfare zote kutoka kule Lugari. Pia serikali yetu tukufu inaongozwa na Mheshimiwa Samoei Ruto ambaye tumeandamana naye kutoka kule Lugari. Ninawapongeza, natambua uwepo wenu. Ninapohitimisha hivyo, dadangu Zilpa, mwanangu wa kiroho, always wage offensive war but not defensive war, so that you can conquer the devil. Kwa wakati huu nimemaliza, ninamkaribisha babake mzazi wa Zilpa, Hashindu Mukulo mwenyewe achongea kanyake red carpet kwa jina la Yesu.
Pigia baba makofi, pigia baba makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa kunipea mtoto ambaye anaitwa Zilpa, alafu kunipa kijana ambaye ni mzuri sana. Nashukuru sana wazazi wa kijana yangu, nashukuru sana kanisa ambaye inalea mtoto yangu Zilpa na kijana yangu. Nasema mkae salama salamini, mbarikiwe. Kwa majina naitwa Sara Mukulo.
Amen. Pigia mama makofi mazuri tafadhali.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mimi ningependa kumshukuru huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu kwa mapenzi na uwezo ambaye ametupa mpaka tukaonana siku ya leo. La kwanza, nashukuru serikali tukufu kutuwezesha kukaa vile tumekaa namna hivi. La pili ni kanisa la AIGC kwa malezi yenu bora, kwa kazi yenu nzuri, washiriki na wafanyikazi wa kanisa, Pastors, mabishops, nimewashukuru nyote. Kama sivyo, msichana wangu hangekuwa anaonekana namna hivi. Kwa maana mambo ya kiroho inataka kupaliliwa.
Si ndio?
Nilikuwa nimepalilia kiasi, nanyi mmeshikilia pale.
Asante.
Silpa, nilikuzaa kwa furaha, kwa upendo, kwa utulivu, na wewe ni mchapa kazi. Kwa hivyo hayo yote nataka uwe mnyenyekevu na umheshimu bwana yako. Kwa maana baada mlipatana sikukuweko. Mimi sikukuweko, na umefanya uamuzi na uamuzi wa mwisho. Umtii bwana yako. Utii wazazi wako wakwe, baba mkwe, mama mkwe, shangazi na wote ambao wako kwa hiyo jamii. Uheshimu na uwatii.
Helen Beham.
Ili nikipata nafasi tena kijana yangu anipe ng'ombe. Si namna hivyo? Asipofanya namna hiyo nitapata ng'ombe. Kwa hivyo uongeze kijana yangu. Na ukiona huyu mtoto hana alama, muangalie kabisa. Muangalie kutoka kwa nywele mpaka huko chini. Sawa, iko alama. Haya, urarue sasa. Utararua. Kwa hivyo nawaheshimu kwa hiyo upendo wenu, mkae kwa imani, mkae kwa furaha, na Mungu atawajasia hiyo. Kwa maana first class choice ni Jesus centered. Hata uwe mrefu, uwe mfupi, uwe mwembamba, uwe mpana kabisa, center of interest is Jesus Christ. Yesu ndiye mlezi, na yeye ndiye muumba, na yeye ndiye tegemeo letu. Kwa hivyo jamii yetu yote ndio hiyo yanakupenda na wamekuja kushuhudia kwa ile upendo unayo, kwa ile furaha unayo, na kwa ile ukarimu unayo. Tutaongezea na kijana yangu. Basanji yangu tunapendana, wa kike, wa kiume, basanji wa kike tunapendana na tunafanyia kazi pamoja. Ili nisiti kukula zaidi, utii bwana yako. Na mheshimiwe zaidi na mbarikiwe. Watu wote na mbarikiwe. Na msitu kuwekea hawa maombi. Na tena tukutane pahali pengine.
Amen.
Ukinijua na unitambue nitafurahia.
Amen. Pigia dadi makofi. Huyu mzee karibu niseme aendelee. Mpigie makofi tena. Tunashukuru sana dadi na zawadi za nguvu kutoka
Uli kama chini kosi, nende kama pepo kosi, urivasi na mwezi ya akosi nano tukena ori ori ai ucheno
Oh, ai
rivasi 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 Rivasi.
Yeah. Jamula ndio hawa wenyewe. Haya.
Rivasi.
Oribasi.
Rivasi.
Oribasi.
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 Rivasi.
Oribasi.
Oribasi.
Uchovu wote.
Wageni, shangilieni wageni wetu kutoka Kisii na Migori tafadhali.
Wote.
Oribasi.
Haya.
Rivasi.
Ai, wote.
Oribasi.
Mapepo yote.
Rivasi.
Oribasi.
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 Rivasi.
Oribasi.
Oribasi.
Madharau yote.
Rivasi.
Ujuaji wote.
Oribasi.
Mapepo ya kwetu.
Rivasi.
Uchawi wa kwetu.
Oribasi.
Rivasi.
Rivasi.
Oribasi.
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 Rivasi.
Oribasi.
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 Rivasi.
Oribasi.
Oribasi.
Mapepo ya kwetu.
Yeah.
Rivasi.
Tunapeana tukisonga, tunapeana tukisonga, tunapeana tukisonga.
Rivasi.
Akosina no.
Asanteni sana watu wa Jamula. Nyinyi watu wa nguvu.
Rivasi.
Rivasi.
Oribasi.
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 Rivasi.
Oribasi.
Oribasi.
Mapepo yote.
Rivasi.
Mapepo yote.
Oribasi.
Yanayonitawala.
Rivasi.
Yanayoiba mali yangu.
Oribasi.
Yanayokalia biashara yangu.
Rivasi.
Ni pesa, ni pesa, ni pesa.
Oribasi.
Nahitaji security, nahitaji security hapa.
Oribasi.
Hey, hey.
Wachawi wote.
Rivasi.
Hamuna nguvu.
Wanarivasi umaskini.
Wazinzi wote.
Umaskini Hey, hey.
Nimewakamata minyororo zenu na wafunga wenyewe uganga wenu na waganga wenyewe Reverse,
Mtu achunge, mtu achunge hapa. Bas. Kumbe ameona. Manoti bwana. Ndovu, ndovu. We.
reverse,
Umaskini reverse
Reverse poverty.
kabisa.
Uchawi.
Riswa.
Riswa. Pepo.
reverse, nawekwa huru
Riswa. Aye.
huru nawekwa huru
Ala. Asante DJ, asante sana DJ, asante sana. Asante Silpa. Ona hiyo maneno. Umaskini fanya nini? Reverse. Uchawi ya umaskini
Toka.
toka.
Riswa.
Pesa zijae. Wacha tupee mmoja wao mwenye ata introduce wengine na aseme kitu.
Umaskini toka.
Hallelujah.
Oh, okay. Okay, praise God.
Amen.
God is good. I am here on behalf of Demula. We are here for Godfrey. Godfrey is one of us, and we are very excited. So since we are few, maybe I'll just let my other colleagues to introduce themselves, the names, and then we'll finalize. So starting from my right.
Praise God. Bwana asifiwe. Godi tulianza naye kazi kitambo wakati aliingia Demula hapa Kimilili. Na saizi bado pia ameenda Kisii. So mimi nafanya naye. Mkiona leo nimeona venye amekuwa watu wa Lugari, mmeona venye tumeingia huko mapema. Hivyo ndo Godi anakuanga kazi mapema. So naomba Godi ukitoka hapa unajua venye kazi na kungoja, tuanze mapema. So mimi ndo mkiona anang'ara hivi huwa nampiga kiboko akikosea kazini. Asanteni.
Praise God. Mi naitwa Rukia Zubrad na nafanya na Godi. Godi, congratulations.
Praise God. Habari zenyu? Bwana asifiwe. Tusichoke, bado tunafurahia Godi na Zilfa. Kwa majina naitwa Yvonne Ochieng. Godfrey is a friend and a colleague. Asanteni.
Okay, God is good and all the time.
Haya, tutulie tusikize wageni tafadhali.
Kwa majina naitwa Rogers Namwendwa, Godfrey akiwa colleague, akiwa bosi yangu.
Kwa hiyo tent ya wazazi.
Kwa Godfrey nasema hongera, congratulations. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mi naitwa Mark Oudia. Godzil ni rafiki tena colleague.
Godzil, congratulations. Yes to more life. Mimi naitwa Fortune, nafanya kazi na Godi Demula.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Bento Wio. God is my friend and a colleague. And I'm just here to say congratulations, Godfrey. Thank you.
Hamjambo. Hamjambo tena. Mine is to congratulate Godfrey. Godfrey, congratulations. Godfrey is a colleague and a friend.
Habari zenu, naitwa Daniel. Godfrey ni colleague na pia ni rafiki.
Hamjambo, naitwa Brian Kipkemoi, colleague, God is my friend, thank you.
Okay, na kwa wengine wote ambao hawangeweza kufika, tulisema tufike hapa ili tuweze kuwakilisha Godfrey. Kila mtu ametuma salamu na wenye wamekosa kufika wametutuma, and we are very happy for you. Congratulations, this is a good step. And najua wengine wetu hapa pia watafuata. So ni hayo tu, asanteni. Oh, kwa majina naitwa Anet.
Asante sana Anet. Pigia Demula makofi. Mtakaposafiri kurudi, Mungu awaongoze. Haya, Christine, tulete.
Karibu. Kikundi kutoka Kibabii. Kibabii tunaanza na kikundi ya procurement. Kibabii.
Akholile namwe sina enule wele yuno kakhubumba kakhurera khusyalo sino salio nga wele ta namwe sina khuliana nokhwimba khuli kamachini kosi nende kamapepo kosi khurivasi namwe sina ya akosina no yukhanakho ori ai kucheno.
Hallelujah. Hiyo ni Kibabii University.
Oh, ai,
Haya, hiyo ni Kibabii University.
Rivasi, oh rivasi,
Ndio hii ni
Procurement.
oh rivasi,
procurement
Kibabii
oh
department.
Procurement, asante sana kwa zawadi.
rivasi, oh rivasi, oh rivasi, uchovu wote,
Asante sana. Aye.
Tunakaribisha Kibu Ladies.
wote, oh rivasi, wote,
Wacha tungoje wakuje wote.
Kibu Ladies pamoja na Kibabii University mkuje kwa ujumla.
wote, oh rivasi, mapepo yote, oh rivasi, oh
Kujeni wote kwa ujumla.
Kwa ujumla, Kibu Ladies pamoja na Kibabii
rivasi, oh rivasi, madharau yote,
Pia
College.
ujuaji wote, mapepo ya kwetu, uchawi wa kwetu,
Kama unajua unatoka Kibabii, nafasi ni hii.
rivasi, rivasi, oh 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 rivasi, mapepo ya kwetu, rivasi, oh rivasi. Akosina no.
Haya, daktari. Huyu daktari pia anajua hii kitu.
Ndio hiyo daktari.
Thank you, daktari.
Thank you so much.
We recognize you. I know you are a strong speaker.
Kibabii ndio hiyo. Kibabii University. Shangilia Kibabii University jamani.
Mapepo yote, mapepo yote yanayonitawala,
Yeah.
Wapi makofi ya Kibabii?
yanayoiba mali yangu, yanayokalia biashara yangu,
Kibabii University.
Oh, Kibabii.
Ehe.
Weka
Weka hapo Godi, Godi shika, shika zawadi, shika zawadi.
wachawi wote,
Wekea mkono zawadi ya Kibabii
wazinzi wote,
Moja kiti.
University.
mmewakamata minyororo zenu na waganga wenyewe, uganga wenu.
Asanteni sana Kibabii University. Asanteni sana.
Kuna wageni huku bado.
Asante.
Godi, Godi.
Wote. Hey.
Olikho nende sina wenya okhuya khusindu wasi.
Umasikini. Yeah. Rivers.
Chawi wote, mapepo yote, dharau yote, mambo yote, mabaya yote, uchawi wote, ulevi wote, dharau yote, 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 mcheni yote, majini yote, dharau yote, rivasi, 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 rivasi,
Mother Bonje ndio huyo. Hey. Aya. Kibabii,
Sigalagala Alumni.
rivasi, uchawi wote, madharau yote, pepo yote, rivasi,
Kibabii, Dr. Irene. Dr. Irene Wanjala. Asante sana Kibabii.
Sigalagala Alumni tunawangoja. Wimbo DJ, endelea, endelea tu.
Dakika moja, just 1 minute.
DJ, 1 minute.
Sigalagala Alumni wajiandae, wacha nikaribishe Dr. Irene Wanjala kutoka Kibabii University aseme kitu kwa niaba ya timu alafu aende. Karibu.
Wacha ninapojiandaa kuongea, Godi unaweza kuketi huku, Zilpa uketi upande huu,
Basi na watu wengine msonge tuone kwa video.
alafu wengine msonge.
Songa nyuma, turudi nyuma kabisa tuwaone.
Wacha procurement aseme kitu kimoja alafu niendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Siku ya leo tuna furaha sana kwa ajili ya sherehe ya harusi hii ya dada wetu Zilpa pamoja na ndugu wetu Godi. Tunafurahia, siku imefana, tunasema asante kwa Mungu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu si rahisi sana watu wakae na waweze kuamua kufanya jambo kubwa kama hili. Kuna wakati mwingi ni live mtu anaposema ya Kwamba wanakupatia second chance uchague mume mwingine ama mke mwingine. Wengi watasema hapana, Yesu huyu akae kando mnichague. Lakini kwa mara ya pili Zilpa amehakikisha ya kwamba bado anampenda Kodi na amemchagua tena. Kodi pia amesema ya kwamba bado anampenda Zilpa na amemchagua Zilpa mara ya pili. Shukurani kwa Mungu kwa sababu Mungu anawaelekeza mahali pazuri. Serve one another in faithfulness and in love. May the Lord bless you.
Amen. Kwa hivyo tumesimama hapa kama kikundi cha wanadada wa Kibabii University kinaitwa Kibul Ladies. Kibul Ladies, tumesimama hapa, tumefurahia sana Zilpa pamoja na Godi. Hii ni meza yenu kama jamii. Hapo utaketi Godi kama kiongozi wa jamii hii. Upande huu kuna Zilpa ambaye ni assistant wake. Alafu hapo kutaketi nani? Ble. Ble ataketi kwenye hicho kiti. Alafu hapa ataketi Favor. Alafu hapa ataketi Nesh. Na hapo kuna mtoto wa ndoa wa harusi hii.
Incoming, incoming, incoming.
Ataketi karibu na Godi. Kwa hivyo mnaelewa atakuwa wa jenda gani, atakuwa karibu na Godi. Na tunasema kama Kibu Ladies msitucheleweshe. Tunataka tulete Pampers, tunataka tusalimie huyu mtoto. Kwa hivyo ataketi pale, msitucheleweshe meza ikue ichakae alafu kama hajaketi pale. Mbarikiwe sana.
Amen.
Amen. Pigia Kibu Ladies makofi.
Sigalagala alumni, wakati ni wenyu.
Macedonia. Macedonia wakiongozwa na Dr. Jacqueline Wasiembi. Yes. Aya. Bas, hapo ndugu Jose uko sawa. Shikilia hiyo. Leo ni siku ya furaha sana. Macedonia. Hey. IGC Macedonia.
Timu kubwa.
Ehe.
Macedonia, timu kubwa, zone kubwa kubwa.
Sigalagala.
Zawadi kubwa kubwa. Admin mkubwa.
Hey, angalia, angalia hiyo zawadi. Cheki maneno, cheki maneno. Cheki maneno. Ehe. Sigalagala alumni, songeni, songeni. Sigalagala songa, tusonge, tusonge. IGC men, IGC men, IGC men. Zawadi yenu iko karibu.
Omwami ukholanga mwana omundu akanyala ta. Ewewe sibakhulingalisha nende omundu yesi yesi ta. Orusyanga bandu mumutambo papa. Orusyanga babalolwa mumatengwa. Babatenga babakhaya sibeba benya ta. Lakini wabakholanga khuba sindu sili silayi. Khubela oli Wele wa kamayi. Nani ngewe papa. Orio mwami khufumia. Nemanyile nandi oli Wele oliyo papa khakaba. Wele wange
Macedonia, asanteni Baba wa IGC, kuja karibu na Norbert, Dr.
Next tunaona Zion.
Norbert hapa. Zion, Zion, Zion.
Zion, mko tayari? Zion wanakuja. Zion, karibu Zion. Thank you Zion. Haya.
Zion ndio hao. All right, DJ, DJ, DJ. Sikalakala, Sikalakala. Dakika moja. Ngoja Zion, just a minute. A minute. Tutawapea hiyo wimbo.
Hamuwapangi?
Wacha tuheshimu wageni wetu kutoka Kibabii. Waseme kitu. Asanteni.
Kanisa la IGC, wageni wetu wote, hamjambo. I'm Edwin Wechuli, alumni of Sigalagala, class of 2007. We are very happy to be part of this function. We are telling the couple that this wedding is an inspiration. Blessed days ahead, full of love, laughter, and God's blessings. Thank you very much.
Karibu. Asante. Wanapotoka tunakaribisha timu ya Zion DJ.
Yes.
Young mothers, mujipange. Kanisa kwa jumla,
Hiyo ni Zion Zone from IGC. Ndio hao, pigia Zion makofi.
men IGC,
Yeah.
vile Zion ime exist, men from IGC.
Wanaume songeni. Fred, Alan, kuja msindikishe wazee tafadhali.
Wazee kutoka IGC tunawaona.
Tunawaona. Tunawaona.
Mumenyonga tai tunawaona.
Rumba, rumba, wazee wanataka rumba.
Thank you Zion.
Asante Zion.
Hivyo ndivyo wanaume walivyo.
Aye.
Maneno yao ni mafupi.
Dr. Norbert, patron wa Siem.
Kazi yao ni kutupenda tu.
Aya.
Nasi tutapendeka. Oh. Hey.
Wazee ndio hao wanakata rumba.
Pole pole bila jasho.
Muziki bila jasho. Ah, DJ. Asante. Dr. Norbert, you have something to say?
Yes.
Wacha tusikize wazee.
Sisi kama wazee wa kanisa la IGC, we are very, very, very proud of Godfrey and Silba, and we want just to welcome you in the club of men. We are very proud and very happy. Prof, say something.
Wow. You are welcome. And we are happy for you. And as men, tumekuja na zawadi yetu. Zawadi yetu huwa inakuja ina voucher. And we are presenting to you a 9,000 shopping voucher. Mkitoka hapa, enda potelea huko.
Nunua chochote.
Ye chenye mnataka. Na mkipanda ndege panda tu. Na mkitaka muishi huko ishi tu, because the voucher will take care of you. God bless you so much.
God bless you so much. Bari bawekho choluluya. Bawekho choluluya bana bakholekho bario. Yeah. Rumba ya Kiluya.
Baweko Luya. Exit.
Haya, ndio hao wazee wanatoka stage wakikaribisha Young Mothers, karibu.
Young mothers.
Young Mothers, karibu karibu. Ndio hao kina mama, wazee wakitoka kina mama wanakuja. Christine hao wanakaa na Sifa kila wakati wakihudumu pamoja. Yeah. Mama Poso amesema watoto wangu. Mama Poso amesema watoto wangu. Mama Poso amesema watoto wangu. Mama Pastor Dennis pia amesema watoto wangu. Pastor Susan anasema watoto wangu. Furaha, furaha ya Young Mothers. Mami, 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 mami. Wamama vigelegele iko wapi? Aye. Aha. Ona Sister Sifa vile amefurahi. Wameamua kuunda mviringo. Godi na Silva kuja katikati tuone furaha yenu. Aye. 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 Ona Silva na mke na mume wake. Godi na mkewe. Asanteni Young Mothers kwa hiyo upendo. Aya. Ehe. Chukua, chukua, Christine. Aya. Asante, asante. DJ, asante. Tuwapigie makofi. Mungu awabariki Mama Apostle na watoto wako.
Mbarikiwe sana.
Ubarikiwe.
Next ni IGC kanisa kwa ujumla, majirani na marafiki.
Kama una zawadi, ukiwa na bahasha, una nini,
Majirani wa Godi, majirani wa Zilpa,
tunamalizia.
wana kanisa wa IGC popote ambapo ulipo.
Yeah. Hapo hapo hapo. Yeah. Tesi, tesi. Yeah. Wapi vigelegele? Yeah.
Majirani, marafiki, msifungwe nje na zawadi. Yoyote aliye na zawadi, fursa ni ya mtoto akaapa.
Hallelujah.
Kama wewe ni mzazi, tafadhali.
Karibuni sana neighbors wa Godi. Asante.
Majirani, Mungu awabariki.
Twende tuombe.
Asante majirani, asanteni sana, asanteni sana majirani wa Kodi. Namba ya simu, chukua simu yako ukae tayari.
Namba ya kutuma zawadi.
Hiyo hauhitaji kulabel, iko na title, iko na kila kitu, watajua tu wewe ndio umetuma.
Ehe.
Asifiwe.
Amen.
Nipungie mkono mahali mlipo. Wangapi walikuwa wanangoja keki? Wangapi? Inua mkono tafadhali. Mnaona bibi harusi vile ni mrembo?
Ehe.
Mnaonaje keki yake?
Rembo.
Inapendeza.
Apendeza.
Vigelegele. Watu wa Lugari vigelegele ya Silpa. Watu wa Kibabii vigelegele. Haya, nataka kukaribisha wanaoshughulika na keki wakuje. Unaweza wawekea wimbo kama hakuna wimbo special, ile rumba inaweza fanya tu vizuri. Naona Pastor Susan akikuja na Mrs. Lali kushughulikia. Weka hiyo rumba, Kodi wakuje polepole. Silpa ametuandalia chakula ya kwanza, alafu watakuwa wanakuja kata keki. Wacha nipakishe Pastor Susan, alafu watawaleta. Ngoja kidogo, wakiitwa utawawekea wimbo. Karibu mama.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Tunashukuru Mungu tena hata kwa ajili ya wakati huu ambapo imefika wakati ambapo tunakata keki. Na wakati tunataka kushukuru Mungu ya kwamba ni wakati ambapo tunataka kurelax, yani tujinice. Tunapofurahia chakula ambacho Zilpa ametuandalia siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Na kabla hatujakata keki, ningependa tu kushauri Zilpa pamoja na Godi ya kwamba tilieni maanani mahubiri ya siku ya leo ambayo mtumishi wa Mungu alituambia katika madhabahu ya kwamba nyumba inajengwa katika msingi wa maombi. Unaweza kuwa na nyumba kubwa lakini bila maombi inakuwa ni kazi bure. Unaweza kuwa na kazi kubwa bila maombi ni kazi bure. Unaweza kuwa na pesa bila maombi, bila Mungu kukusaidia ni kazi bure. Ningekuhimiza ya kwamba siku ya leo wacha tukaweze kujenga katika msingi wa neno la Mungu. Muombe usiku na mchana, maana Mungu hachoki nasi. Tunapomuita ndiposa anafurahia na anakuja karibu nasi. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba come nigh unto me and I'll come nigh unto you. And how do we come nigh unto our God? By prayer, by supplication, by praying all manner of prayers is what a Christian woman needs to do in her house. Bwana asifiwe sana. Najua kwamba wakati huu tumecheza, tumefurahia. Najua kwamba wengi wameenda, lakini nashukuru Mungu kwa wale ambao wamebaki. Najua kwamba tumemaliza nguvu nyingi katika kucheza, chakula cha tulikula iliisha, lakini wakati huu ningewahimiza kwamba kuna chakula spesheli ambayo Mungu ametuandalia siku ya leo. Hiyo chakula ambacho itatupatia energy katika miili zetu, maana it is a complete diet. Ni chakula ya kwanza ambayo Zilpa ametutengenezea katika nyumba yake na kutuandalia sisi wote tukapate kufurahia. Bwana asifiwe sana. Naamini ya kwamba kila mmoja yuko tayari kuweza kufurahia chakula ambacho tumeandaliwa jioni ya leo. Na kabla hatujawaita, ningemkaribisha Madam Chair. Madam Chair huko.
Amen. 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 Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mimi sitaki kusema mambo mengi, mengi yamesemwa, lakini nataka kushukuru Bi na Bwana harusi kwa kumheshimu Mungu, kuheshimu wazazi na kuheshimu kanisa. Tunawaombea baraka za Mungu hata mnapoanza safari hii. Kwa hivyo nimesema sina mambo mengi, mimi ni mtu wa mkono. Ningependa tu kukaribisha Mama Apostle. Hata anapokuja naweza kuweka mikono yetu pamoja.
Nataka kusema ya kwamba leo, siku ya leo ni siku sana ambaye ametenda katikati mwetu.
Asante sana ndugu Godfrey and my daughter Zilpa. You have made me proud. I'm happy for you. You have set a good example na nimewafurahia sana. Siku ya leo Zilpa ameamua kufanya hii jambo ambao ni jambo mzuri. Mulisikia tulipokuwa kanisani wakiongea juu ya young mothers. She's one of our leaders na amekuwa mfano mzuri. Na siku ya leo Zilpa, we are proud of you. Tunakuombea kabisa. As a person, I'm proud of you for the work that you are doing in the kingdom of God. Mara mingi nimekuambia ya kwamba God has called you with a purpose, and even as I stand here, I want to declare in your life that as you are entering into your marriage, that God is preparing a good work for you. You are going to serve the Lord. You will lead other mothers. In this church, you will serve the Lord. I want to remember the day your husband told me that he's handing you over to me. Na leo mimi naye I'm handing you to God, that God may use you in a special way. Brother Geoffrey, I'm very glad for what you are doing. You have supported her. Mumesimama imara. Kama ungemuunga mkono, hangefanya hii kazi ambayo anafanya. Ninajua masaa zetu zimeenda, lakini ningependa tu kuchukua hii nafasi kushukuru wazazi upande wote kwa jinsi mumelea hawa vijana. Na mbele yetu kuna keki ambao wametuandalia. Nataka tu niweze kuwakaribisha wakuje watukatie keki na tuweze kukula. Tunapoangalia hii keki inapendeza, wenye wenyewe wanapendeza, na mimi nawaombea ya kwamba katika ndoa yenyu muweze kuishi maisha ambayo yanapendeza, ya kufurahisha, ya kwamba maisha yenyu hayatakuwa na uchungu, lakini itakuwa ni tamu jinsi hii keki iko. Bwana asifiwe. Pengine watu tu wa studio wanaweza kutupea wimbo wanapokuja mahali hapa waweze kukukatia hii keki na itakuwa ni vyema.
Dunda, tuna, dunda, dunda mu Yesu. Les bienfaiteurs, Dunda, Falka, dunda, dunda. Romain 1:16. Siwezi kuionea injili haya, ni uwezo wa Mungu. Tirani japo siku anakatala kukuka kusema banamuke banamusumbua kila mwaka banamuke batatu, na mimi nilitaka nijue makosa ya ile kubatili ili nipate ngisi ya kumushauri.
Akaweze kuwasaidia katika kukata keki wakati huu.
Ndio maana twasema ametenda.
Bwana asifiwe sana.
Ametenda kwa waliokuwa na saratani, ametenda kwa waliokuwa mashakani, ametenda kwa waliokuwa mashakani.
Ndio huyu anawaelekeza jinsi wanastahili kujipanga katika nyumba hata kabla wakule. Usafi ni kitu ya muhimu. Usafi ni key katika jamii, maana pia inampendeza Mungu tunapokuwa wasafi. Bwana asifiwe sana. Amen.
Tuamini na tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru mchana wa leo. Asante kwa sababu ya chakula ambacho umekiandaa mbele yetu. Tunaomba ya kwamba umekibariki na hata tunakushukuru kwa sababu tunapokitumia kinakuwa cha manufaa katika miili yetu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Amen, amen, amen. Tunashukuru Mungu ya kwamba tayari Zilpa ameombea chakula na anatukaribisha katika kula chakula hiki kwa pamoja. Tunaona mama mchungaji anawasaidia, anawaelekeza katika kukata keki hii. Tazama wanakata, tushangilie, tushangilie wanapokata pamoja, ishara ya kutenda kazi kwa pamoja.
Tushangilie.
Jamani, tushangilie Bwana ya Yesu, tuliinue jina la Yesu Kristo kwa hii kazi kuu ambayo wanatenda.
Haleluya, haleluya. Tunashukuru, tunashukuru, tunashangilia.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Ndio huyu anaendelea kuelekeza katika kukata keki. Kwa wakati huu tuko katika hali ya kukata keki, na wakati tunapata ya kwamba mama anawaelekeza jinsi wanaweza kata keki pamoja, anawa guide. It is a spiritual thing that she is doing. Inaleta impartation in their lives, in their spiritual way.
Na inawaambia kwamba waweze kufanya kazi kwa pamoja katika hali ya kiungu, katika hali ya upendo, wakiongozwa na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tafadhali tuwe makini kabisa wakati wanalishana keki, wanaulizana nani anaanza. Zilpa ameamua ende analisha mume wake kwanza. Wacha tushangilie Mungu, tushangilie Mungu katika hii. Amen, amen. Ndio huyo anamnywesha Godi soda mume wake, ya kwamba keki isimnyonge. Mwambie kunywa tu pole pole. Namuongezea ingine. Haijamtosha. Ndio yeye anakunywa isimnyonge. Hii hali walifanya sijui miaka ngapi iliyopita, lakini wamezoeana, hakuna Proxy mwenyewe anajiingiza kwa mdomo yake. Amempea kijeshi. Amen. Acha tuone pia anamuuza muongezee ingine. Aya, Proxy naye acha alishe mume wake. Hiyo ni makumbusho, renewal katika ndoa yao. Amen. Wamekumbushana kwenda kulisha wazazi. Amen. Kwa ajili ya picha wanarudia katika kulishana, ni kama Zilpa hakuwa captured wakati wa kulishwa keki, at least ameipokea. Bwana asifiwe sana. Double portion.
See what the Lord has done. Can you see what the Lord has done? What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. On your wedding day, you're going to sing that. Can you see what the Lord has done? When you walk into that property, can you see what the Lord has? When that healing happens, what we've been praying for, He has brought to pass. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. See what the Lord. If I were you, I'll sing it to someone. I'll just sing it to someone. Say, see what the Lord has done. Can you see? See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. Oh, see what the Lord has done. Can you say, My eyes have seen, my ears have heard.